Wiki kadhaa zilizopita tuliweza kushuhudia tamasha la Serengeti Festival ambalo lilifanyika hapa jijini Dodoma na kuweza kushuhudiwa na mastaa mbalimbali kutoka Dar es Salaam, kutoka Dodoma, waliweza kupata nafasi ya kuperform kwenye stage ya Serengeti Festival ambayo ilifanyika hapa Dodoma. Lakini kikubwa zaidi ambacho kilishangaza watu ni kitendo cha Harmonize kuweza kumsujudia Madam Rita, CEO wa BSS. Madam kama madam ameweza kumsujudia pale, na alisema hicho kitendo amekifanya kwa sababu anampa heshima kubwa sana Madam Rita, kwa sababu yeye ndo amefanya akawa pale alipo, yani yeye ndo amefanya akawa Harmonize. Lakini hii hapa itakushangaza zaidi, producer mahiri hapa Bongo anayejulikana kama S2kizzy, ameposti Insta story yake akaandika "The OGs at Master JTZ legendary", alafu akaweka alama ya kopa blessed. Kitendo hichi kimeonekana kama ni kitendo cha heshima, amempa heshima Master J kwa sababu yeye ni producer wa miaka mingi ambaye ameweza kufanya kazi na wasanii tofauti tofauti hapa Tanzania ikiwemo kina Lady Jaydee na watu kama hao wameweza kujulikana kupitia Master J. Lakini pia S2kizzy tunaweza kujua kwamba ni producer mkubwa hapa Tanzania, ameweza kufanya kazi na mastaa mbalimbali ikiwemo Diamond Platnumz, lakini pia Patoranking kutoka pale nchini Nigeria. Na hichi kitendo wengine wameweza kuona kwamba ni heshima, wengine wameweza kusema kwamba ni uwezo ukamsujudia binadamu mwenzako. Na hapa napitia baadhi ya comment za wadau wa Insta. Huyu anaitwa Vid anasema huo nao ni ushamba, sasa ukongwe gani na hana hela. Huyu hapa anaitwa Uverian anasema so emotional, alafu ameweka alama ya makopa. Huyu hapa anaitwa Happy anasema akifanya wengine mnasema wanatafuta kick bongo nyoso, alafu amecheka. Huyu anaitwa Halbert anasema ila usanii kazi sana I say. Huyu hapa anaitwa DJ Fire anasema safi sana, maana halisi ya heshima. Hayo ni baadhi ya maoni ya wadau wa Instagram kuhusiana na tukio alilofanya S2kizzy, producer mahiri hapa Bongo, kwa Master J, kitendo cha kumsujudia. Na hii ni mara ya pili kwa yeye kufanya, tumeweza kuona amefanya Konde Boy. Vipi kwako wewe mdau wetu wa Ink Media? Hili swala kwako limekaaje? Yani unalionaje? Je, ni heshima au ndo kumtukuza mwanadamu eh? Kwako wewe unalionaje hili? Tumia maoni yako kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii Instagram Ink Media TZ, TikTok Ink Media TZ, YouTube channel Ink Media TZ, bila kusahau kubonyeza alama kengele wa kwanza kupata update zetu mbalimbali.